Ambako Rais Magufuli yeye basi alikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine basi ameihakikishia sekta ya elimu kuwa serikali iko pamoja na sekta hiyo kuhakikisha kwamba maendeleo ya elimu nchini yanapatikana. Hapa akizungumza katika sherehe za mahafali ya 31 ya Chuo Kikuu Huria Tanzania zilizofanyika Bungo Kibaha mkoani Pwani, Rais Magufuli amekipongeza chuo hicho huria kwa kazi nzuri ya kutoa elimu ya juu kwa Watanzania wengi na kuanzisha matawi katika nchi mbalimbali za Afrika, na ameahidi kuwa serikali yake itaendelea kuunga mkono juhudi hizo ikiwa ni pamoja na kukabiliana na changamoto za miundombinu na mahitaji mengine. Kabla ya Rais Magufuli kutoa kauli hiyo, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Elifasi Tozo Bisanda alieleza kuwa chuo hicho kimeshindwa kudahili idadi kubwa ya wanafunzi baada ya tume ya vyuo vikuu yani TCU kuzuia udahili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na masomo ya elimu ya juu kwa kutumia sifa ya kupatiwa kozi ya awali yani foundation course, ambayo imekuwa ikitumiwa na wanafunzi wasio na sifa za kujiunga na vyuo vikuu kwa vigezo vya TCU.
Hili swala la kuweka standard za elimu yetu hatuwezi tukali compromise. Tutakapokwenda kwenye ajira hatutauliza kwamba huyu ametoka out, huyu ametoka University of Dar es Salaam, huyu ametoka UDOM, wote tunawatreat at par. Kama umetoka na GPA ya 3.5 utakuwa treated sawasawa na yule aliyepata 3.5 GPA wa vyuo vikuu vingine.
Kuwa na mfumo huria haina maana ni mfumo dhaifu unaochukua wanafunzi dhaifu kitaaluma. Vigezo vya udahili vinatakiwa kuzingatiwa na tofauti kama nilivyosema iwe zaidi katika ule mfumo wa utoaji elimu.
Aidha, Rais Magufuli amewaonya viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali ambao wamekuwa wakitumia vibaya fedha za umma, ikiwemo kuweka fedha nyingi za serikali katika akaunti za muda maalum yani fixed deposit account kwenye benki za biashara ambako hujipatia fedha kupitia faida ya akiba bila kujali kuwa vitendo hivyo husababisha serikali kukosa fedha na kulazimika kukopa kutoka benki za biashara ambako hutozwa riba kubwa.
TEA ambalo ilianzishwa kwa makusudi maalum, inachangiwa pesa kule, kuna pesa zao wameziweka kwenye fixed deposit account. Waziri, hiyo message sent and delivered. Na ninaambiwa ziko zaidi ya bilioni 30 na kitu. Wamepewa hizo fedha kwa ajili ya kwenda kujengea madarasa, kusaidia masuala ya elimu katika nchi hii. Wahusika wamezipeleka kwenye fixed deposit account kwa interest wanayoijua wao, wakati kwenye elimu huku watu wanapata shida.
Katika mahafali hayo, mkuu wa Chuo Kikuu Huria na waziri mkuu wa mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda amewatunuku shahada na vyeti jumla ya wahitimu 4038 wakiwemo wahitimu 8 wa shahada ya uzamivu, 217 wa shahada ya uzamili, 111 wa stashahada ya uzamili, 1186 wa shahada ya kwanza, 484 wa stashahada na 1421 wa ngazi ya cheti.